Mzee wa Jambia.
Mambo?
Safi, uko poa?
Ah, niko vizuri.
Naona invite.
Hongera shemeji.
Asante shemeji. Shemeji, Rais Karia huyu hapa amerejea tena kwa miaka minne mingine. Nini neno lako?
Wachawi ha!
Wachawi?
Wachawi ha!
Mchawi nani sasa hapa?
Eh?
Mchawi nani?
Wachawi ni wengi. Kwenye huu uchaguzi ulikuwa na wachawi wengi. Umeelewa? Yeah, lakini eh?
Walikuwa wanataka nini? Walikuwa wanataka nini?
Basi tu. Si unajua? Ni basi tu. Mradi uonekane na wewe upo. Mradi na wewe uonekane una kitu cha kusema.
Hoja walikuwa wanayo hawana?
Hakukuwa na hoja. Kwa bahati mbaya. Sio? Kwa bahati mbaya hakukuwa na hoja. Yaani watu wamekuja kwenye uchaguzi wakati wa uchaguzi.
Kuja kwenye uchaguzi wakati
Sasa uchaguzi haufanyiki wakati wa uchaguzi. Umeelewa? Uchaguzi haufanyiki. So unaona leo President Karia kapitishwa. Sio? Maana kuanzia leo anajiandaa kwa uchaguzi ujao baada ya miaka minne.
kuanzia leo.
Kuanzia leo anajiandaa na uchaguzi ujao baada ya miaka minne kumalizika. Sasa kuna watu wale walikuja kwenye uchaguzi wakati wa uchaguzi. Walikuwa wanalalamika, oh, kwa nini Karia alikuwa na endorsement zote. Sasa wewe umekuja leo kwenye uchaguzi, unataka upate endorsement. Mpira umeufanyia nini? Sio? Kwa sababu endorsement ni ku verify, sio? Kwamba bwana wewe mpira umeufanyia, ndo tunakuendorse, tunakuthibitisha, tunakuverify kwamba bwana wewe unafaa mpira, kuna kitu umeutendea. Umekuja leo unalalamika umekosa endorsement. Haya. Kwa hiyo nashukuru jambo limemalizika, na leo ilikuwa tu ni kumappreciate, sio kumpongeza President Wallace Karia kwa kazi kubwa ambayo so far amefanya kwenye mpira. Mwenyezi Mungu amjalie afya. Imani yangu ni kubwa kwamba mpaka akimaliza kipindi chake, sio, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana kwenye mpira.
Mpaka kufikia leo, kipi ambacho kwenye uongozi wa Rais Karia kimeacha mark kwako?
Ni vitu vingi. Ni vitu vingi shemeji. TFF ilivyo leo sivyo ambavyo Karia alikuta, sio? Sasa hivi TFF inaaminika sana. Unaweza kuona idadi ya sponsorship ambazo zinapatikana kwenye mpira. TFF, national team, vilabu, sio? Katika kipindi chake Simba na Yanga wamecheza fainali za CAF. Simba baada ya miaka 32 wanacheza fainali. Yanga hakuwahi kucheza fainali kabisa. Unaelewa? Wakati Karia anaingia, unajua FAT ilikuwa imefungiwa hata kupewa pesa za maendeleo na FIFA kwa sababu ya matumizi mabaya ya ofisi. Pesa za miradi ya maendeleo zilikuwa zinakuja, lakini zilikuwa hazieleweki zinatumika kwenye nini? Yes. Kwa FAT ilifungiwa. Wakati Karia anaingia FAT ilikuwa imefungiwa. Sio? Lakini sasa hivi unaweza kuona namna ambavyo TFF inaaminiwa. Sio? Tunapata maandalizi ya CHAN kama hivi, kuandaa fainali za CHAN. Tulianza na fainali za under 17 2019, nao fainali za CHAN, tuna AFCON 2027. Hivi vitu haviji kwa wepesi, sio? Ni kwa sababu ya uaminifu, ni kwa sababu ya kile Karia anachokifanya, wenye mpira wao duniani wanaona. Umeelewa? Sasa pamoja na hivi vyote, Watu kirahisi tu walitaka kutuambia tuachane na Karia, tuwachague. Unajua nchi watu wako serious. Yeah, kwa hiyo ni hivyo.
Kwa hayo yote ambayo umeya mention ambayo amefanikiwa Karia kuyafanya, huku tunapoelekea mbele tuna haki ya kumdai zaidi hapa tulipofika kwenye miaka yake minne ambayo inakuja.
Of course. Lazima tudemand zaidi kutoka kwake na yeye binafsi, ni zaidi kutoka kwake binafsi. Sio sisi tumempa dhamana kwa sababu tunamwamini. Umeelewa? Kwa hiyo
Itakuwa ni haki yetu kuitaka kwake kwenye hii miaka minne.
haki yetu sisi kwenye hii miaka minne kwenye AFCON, tunakwenda kwenye AFCON ambako hatujawahi kushinda mechi yoyote kwenye AFCON. Unaona kwenye CHAN progress ambayo tumeipata, hatukuwahi kuvuka group stage, lakini nao tumevuka group stage tena kwa kishindo, tumevuka kwa kishindo, sio? Kwa hiyo mimi kwangu kwanza tunahitaji kwenda kushinda mechi kwenye AFCON, na hatujawahi kushinda mechi kwenye AFCON, sio? Lakini of course vitu vingine ambavyo tutavihitaji vinaeleweka. Tutahitaji coaches wengi zaidi, sio? Tutahitaji weledi uongezeke kwa waamuzi, sio? Kelele zimekuwa nyingi sana of course kwenye mpira kwa ujumla wake. Kuna vitu vingi sana vinazungumzwa, lakini zaidi kusimamia ambazo sisi wenyewe tunajiwekea hapa katikati. Unajua kumekuwa na huruma sana, sio? Kanuni zipo, lakini busara mara nyingi zimekuwa zikituongoza sana. Sasa busara zile zimetuingiza kwenye mgagaziko mkubwa hapa katikati. Yes, kwa hiyo nafikiri nitadimandi hiyo zaidi kwamba tusimamie kanuni ambazo tunajiwekea. Tuachane na mambo ya busara.